Hey, ni aje wazee? Leo niko na very special guest for you, Coach Stitch. Ni aje Kochare?
Chonjo sana.
Pia nimeleta Umeme alikuwa ameenda home kuona mganga, lakini amerudi. Anasema aliambiwa vitu ziko poa, aface east. Hii ni east ama west?
Aanze side ya East.
Ni West.
Ni west, tumekuweka west.
Unaanza East lakini
So without further ado guys, manze, Coach Stitch karibu.
nashukuru mazee.
Umeme, welcome back.
Poa poa.
Kochare, umetumaliza hapa nje.
Asante. Aha.
Hata nilikuwa nasema before production ianze na ni two time ni nitulie. Karibu kwa show manze.
Asante jo.
Unajua wewe, today we have a lot to unpack, but tutajaribu to unpack in phases. Wase bear na sisi, Coach Stitch ako na story. Wacha nisiongee sana Kochare. So wacha tuanze na lighter note. Mbona sana kuitaka Coach Stitch?
Oh, Stiches alikuwa father fulani, madhangu auntie yangu alikuwa Mkatho na sa alikuwa anatulead kwa hiyo njia ya Kikatho. So ulikuwa na father fulani, Father Stitch. Nikataka kupewa hiyo jina lakini madha yangu hakuwa anaweza ipronounce. So akasema hiyo upuzi hapendi, hataki. So tukarudi kwa Kale Baringa, family name ya kawaida, but nikicheza ball ikashika tena na watoi, nilikuwa nachezea timu ingine inaitwa Slum Totos huko mtaa. So name ikarudi hapo namba 8 tu.
Hapo namba 8 tu.
Tuko na grao ingine hapo Lango kabla ichukuliwe.
Unajua wasee wanasemaga hapa Kenya ati ball ni huko ziwa kwa kina Umesh pekee. Kuna watu hapa kwa reli. Si reli ndo imetoa kina Titis ama ni akina nani?
Wajui Seno. Titis ni waseno, unagonga unajipasia, unagonga fence inarudi, hakuna nje.
Kwanza coach uliniambiaje kuhusu Titis?
Alafu na net.
Ati anakanyaga kanyaga hivyo juu ati kutoka kwake alikuwa anaishi huku chini alafu huku juu kuna reli.
Mitaro. Alafu Seno iko hapa juu. So unaruka reli, unaingia na fence, alafu unaingia kwa church. Seno ndo mahali unapata food. Ndio center. So ilikuwa ni church ya KAG. So kuna Mama Soul alikuwa hapo, tuwezi kosa lunch. So unakuja mapema umeparara, unaweka bagi yako, unaruka fence, unaweka bagi yako pale kando, Mama Soul anakuchambulia kitu imebaki hapo. Unajua ugali kuna udeo kwa sufuria hapo. Unaipiga mbaya. Unajua, alafu unangoja awazi yako, unangoja aswani ya kumaliza na stairs, life iendelee. So Titis ni alikuwa mtu wa Coach Keep.
Umeleta aspect interesting sana.
Yeah.
Kabla tu tuingie hapo kwa Titis. Aswani.
Hao ni senior coach wetu.
Aswambo, wazee wengi wanajua Aswani vibaya sana.
Soya.
Tell us something about him.
Soya he's a great guy. Ni msee alikuwa na passion na ball na ni one of the minds zile zilikuwa naona ball differently. Ni msee wa tikitaka, msee wa kukacheza. Amelea wasee wengi, watu wengi sana. So mimi nikitoka kole, aenda alinipea nafasi first ya kwanza kucoach.
So nobody can take that from you.
Na hiyo ni place yake special yenye amewekewa. Amelead wasee wengi poa. Ako na goods and bads zake. Sahii ako na academy inaitwa Soccer Talent. I think ni one of the best, ina do well. I think God hupea mtu kipawa, so alimpeanga kipawa ya leadership hiyo harakati. So yeye hakutujoiningi kwa hii senior football coaching ya Coach Premier League, alibakingi kwa watoi since alikuwa fit sana kwa development.
Hapo iko sawa.
Yep.
Nasikia yeye ndo huchukuanga credit for Lavasa Were.
Yeah, yeye ndio coach wa Jesse Were. Ameinspire Jesse Were, amemtoa chini. Edwin Lavatsa vile vile, tulikuwa na team, hata mimi nilipata nafasi ya kucoach hawa wasee kiasi through yeye caretaker.
Hiyo term caretaker wa ball ya Kenya ni interesting.
So yeah, Jesse is a really nice guy. Ni wao ni wasee wa Aswani, hata wame give back, wame appreciate sana. So hii Lavatsa alianza journey yake ya coaching, we are very proud. After injury tuone wasee pia wakirudi wenye wako na experience ako pale Black Stars. So thanks to kwa hii ball ndio ama kwa life ndio kuna kitu lazima mtu akushikilie. Okay, so mtu akupea opportunity, ukishakuwa mkubwa kama sisi ndo una realize huyu jamaa nilivukishanga barabara, so una appreciate hizo nyakati.
Yeah.
So wewe najua obviously umeniambia story funny sana hapo nje. Experience yako ukiendea CAF. Ulisema unaenda kuchukua CAF yako Kakamega. Nini ili happen? Sema ukweli, hakuna ubaguzi. Sema tu ukweli.
Haina noma. Nilikuwa nimejaribu, nimetry kufill in hiyo, nilikuwa nataka kufanya CAF C. Sasa nimefanya CAF D pale mtaa, sasa nafaa nifanye CAF C. Nimeget team pia na coach Gogo Boys hiyo saa. Msee wa Gogo Boys ni msee tuli grow na yeye pia anajua importance ya deadly yangu. So akanipea tu job. So sinafaa nipige CAF C yangu. So nika apply miss, nika apply miss, nikapiga Dorin, nikatumia huo mdosi wangu Kazar tena tupate hii. So at least nikae kwa class juu niko na team na coach. Si nafasi hakuna, nafasi hakuna, nafasi hakuna. Then Amenga ndiye alikuwa technical director, anapiga simu hapo one time, anashika simu antext, ananiambia kama nitaenda Kakamega.
Nikamwambia hivyo hivyo nayo mimi nitapiga tu sasa, nitafanya nini? Nafaa niko na hii sat ama mtanichuja, sitakuwa kwa bench nidu nini? Si mimi nayo nalipa ile payment nafaa nikuwe najaza hiyo vitu za FIFA ina go through na adiwa kwa group. Asubuhi yake hapo on Monday asubuhi nimerauka niko Kakamega, mi ndo msee wa second last kuingia kwa hiyo darasa, nionyeshwe mahali pa kukaa, nikakaa. Sasa introduction nikaintroduce, I think hiyo introduction pia ilileta shida kidogo. Oh, coach wa Gogo Boys, ndio
Walikuwa wanataka ukuwe na timu yako hapo hivyo kwao ama ni nini?
rafiki ya nani, rafiki ya federation na amework pia na coach Kanu, hivi vitu kaa hizo. So I think hizo vitu zilifanya ni kama niko kwa limelight, niko juu. I think tu hizo ndio vitu zilitanga noma. Mazee, kuna group mbili. Mi niko kwa hii group ya Menga. Sasa kumbe sasa tunasoma nao kuna group ingine jo.
Bye.
So mara homework imetumwa, ai, unashindwa hii inakuwa aje kesho asubuhi homework gani imetumwa? Nikaambia chali fulani, kwani hamniweki kwa group? Hao tulisahau. Niko aje kwa darasa na mmenisahau?
Strategy, it was strategy.
Ati tulikusahau. So sinaadiwa kwa group hapo, vitu zinaendelea. Mazee ma coach kwa Serenge na Undula. Ndio coach Undula. So hao ndio walikuwa ma instructor wetu. Class inaendelea hivi, vitisho jo hizo class kuna vitisho hatari. Utaanguka, kuna mtihani, lazima mfanye mtihani siku fulani, hauta get certificate, ni hivyo tu ndo kunaenda na tunakochiwa. So ma differences pia zinakuwa juu sisi ni wase enlightened, tumetoka hii side ya Nairobi, so mtu kama anafunza, tunafunzwa zonal na hizi nini za marking, so man to man marking na zonal marking.
Man mark.
So mimi venye mi najua na knowledge kidogo niko na coach Solo, tuko na yeye tunapiga story kila saa, nikirudi home nataka guidance juu napiga hii class. So mi najua unaweza merge hizi vitu zote mbili, hybrid, so ni important kujua hizi. So yule coach ashasema yeye kwanza idea yake hii ya zonal marking inaona ni kitu ya upuzi. Yeye anatambua man to man marking. Mtu anataka kufungwa afanye zonal marking, hata hajisikii kuifunza. Hey! Nikainua mkono nikamwambia vipi? Tupige tu zote alafu sisi ndo tuchague.
Yeah.
Ai, nilichujwa kwa darasa nikateremka kwanza chini huko kidogo. Mimi msee mbigi basi kitambulisho. Kama niko kole. Wacha ifike saa ya kufunza hizi practicals, practicals tulikuwa tunagawana man.
Practicals.
Na hii age unararua mpira hapo.
Yeah.
Hii side na hii side, kila saa mnagawana, kila saa mnagawana. Kuna siku moja ndio watoi waliletwanga academy fulani, ndio tukakocha watoi.
Group work, eh? Yeah. Yeah, okay.
So wamesimama hapo juu, ilikuwa poa, wamesimama hapo juu wanaona tunakocha watoi. Kakaanza. Kuna siku saa tunafaa tufanye hizi aerobics, hizo vitu za kawaida hizo. Walileta kademu kengine kutoka kwa uni, Masinde Muliro.
Ndio mfanye aerobics.
Hata ndiye anatufunza hizo vitu ati kakampo tu hapo.
Kademtuka kampo.
Fun.
Wenye walikuja kusoma hapo anafanya hiyo course. Anatupigisha hapo mazoezi, anatuambia venye zitakuwa. So guideline hii kitu na mpira somehow ndio physical fitness ni important, lakini mwenye anafaa kufunza si ni mwenye anafanya ball ndio ziingiane.
Yeah.
Lakini sasa unajua wewe ni student pale, huwezi zusha, unapiga tu shughuli zako. So haikuwa home jo, ilikuwa difficult time, ilikuwa ni month moja very difficult. Unajilipia hao, mahali pa kulala huko, unajibuyia food, mazee unajibuyia maji. Ile siku ya kwanza tuliingia kulikuwa na vitu za federation.
Na umelipa ile taumbao ya
Yeah, ushalipa kila kitu.
Nimelipa hiyo do yao. Nikaingia siku ya kwanza, nimewekewa mpaka name tag nini, mambo safi. Siku ya pili vitambaa zilienda, meza zimebaki hivyo.
Ilikuwa introduction peke yake.
County government, sijui ndo minister wa county government hapo Kakamega alikuja hapo siku ya kwanza akapromise vitu mingi, nini lunch, nini nini, mambo itakuwa shambamba. Oh, lolo, alitokelezea siku ya last. Kitu ikiisha.
na alibeba hizo vitu alisema ataleta.
Mwezi mzima, whole month.
Hakuleta kitu ya watoto wa ya kunywa hakuna. Ulikuwa unajibuyia food.
Wow.
Sasa sisi tukiwa coaching course ndo tukajiorganizia. Sijui hatuwezi afford hii chakula hizi mahoteli. So kuna mother fulani alikuwa anapika, analeta hapo machapo.
Anawaletea.
So tunafanya hivyo. Ikakuwa na issue pia hapo ya ma instructor pia hawajasortiwa nini na nini. So hayuko, alienda sijui wapi.
Amenga alikuwa wapi hiyo time?
I was already day one.
Ai, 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 ai.
Hata siku ya last tukigewa sati. Mi sana ati jina yangu hakuna, ati sigeiwe saa. Aje.
Mbona jina yako hakuna?
Ati siku ati sijamaliza hours.
Eh?
Nauliza sasa, mtu
Eh.
Kwani umekuwa tu hapa uki waste time the last 4 weeks?
nauliza hii swali anijibu, ananipeleka peleka hivi. So aniambii huo sasa huo one of the instructors, so aniambie exactly what is happening. So si mimi nikatulia tu. Mi nikajua mimi ni mwerevu. Sasa hii federation siko Nairobi, Sasa tutaanza kubishana back and forth hapa kitu hakuna. Si list ikatumwa wala sasa wakaenda kwa print, unajiprintianga sati.
Yeah.
Wakajiprintia sati. Mimi hata God akasaidia, kuna best yetu mwingine tulizaa naye ball. Nikateremka hivi chini bado wase wakiendea sati, nikakutana na morio wangu anaitwa Figo. Tulicheza na yeye chini hapo, nikasikia mzee akiniita, alikuwa amekuwa chokora huko Kakamega. So amebeba kitu chafu. So nikakutana na huyu chali hapo, nikashtuka bana. Sijamuona for like forever. Alafu nikamuuliza kunaenda aje, ananiambia yeye alikuja hapa sijui kuzika buda yake, vitu zika go bad, so alipoteza familia yake huko Nairobi, wife yake hata jui mali yako, yeye sasa akakaa hapa, yeye aka lose hope, yeye akaamua tu kukopa anauza hizi vitu, analala mahali pale kwa stage. Nikaenda nikamchukua, nikaona mahali analala, nikampea ka 40 nilikuwa nayo, akapiga shower, tukapiga, nikampea 40 akapiga shower, akaishia 15 minutes akarudi. Akaniambia wewe utaniwacha wewe. Utanitoka si. Nikamwambia niko class hapa, wewe usikuwe na wasiwasi. So sasa wakirudingi kupewa saa ti, mi nilikuwa chini, nikamwacha hapo chini, nikambaia food, nikamwacha chini, nikakaa mtu, nikakaa kwa hiyo session tu, nikapigwa picha, nikachomoka na yeye hivyo hivyo, hata kuoga, tukakuja Nairobi. So ndo nikaenda nikaona Amenga baadaye. So unajua sati original nayo unatumiwa na CAF, ni ya CAF.
Yeah.
So ukapata sati yako.
So hii ingine sati ya CAF nayo nilitumiwa na CAF. So hii sati ingine ya hapa ndo nikapewa sana Amenga hapo kwa ofisi.
Sati yako ya mradi ilipulpa sasa hapo hivyo.
Hii ya mradi ya FKF. Sasa nikaiendea tu, mimi sikuwa na wasiwasi. So ile kitu niliunderstand ni one of the teachers wale walikuwa watufunza kona Kasei hapo Kakamega. So pia anapiga ma steps zake za kupata tucheo kwa hiyo area. So maybe alikuwa ananitumia kama example ya wase wengine. Mabuda unawaelewa tu. So nika understand tu, no hard feelings. So mpaka saa hii mimi namuongelesha yeye lakini aniongeleshi, maybe anaibika, but no hard feelings. So hivyo ndo journey hiyo ya nini ikakuwa. Kufika huku wase wanakutangaza venye huku wai venye haijakuwa. So ilipata napigwa vita mob. Pia nilikuwa na coach NSL, na nilikuwa na coach mwingine assistant wangu mwenye unajua wale assistant wa jinsi yangu kama head coach. So mimi nikamwambia tu vifit, timu yangu ilikuwa number 3 nikitoka hapa. Ilikuwa number 3. Ilikuwa niende number 2 nikalose kwa Murang'a Seals game ya mwisho hapa.
Ndio wakapanda.
Haya ndio wakapandanga, ndio waka cement nini yao.
Haramu ama walikuchapa tu fair?
Walipiga tu fair. Visirani tu zetu za huku mtaa mingi tulianza kupigana hapo wenyewe kwa wenyewe huku kwetu, game ikiendelea. Tukapigana one of the best games nishaicheza na nilichezanga na Murang'a Seals. Kwao nilidrawingi 1-1, hapa kwetu wakanifunga 1-0. So mimi nikaenda coaching course. So chali mwenye alikuwa amebaki na team, vituko tu mingi zenye zile hazi make sense. So mimi nikarudi nikawaambia, hii ni tani yangu jo. Mimi najua mimi ni mdogo na kama mdogo. But simwache tu nimalize hii mwaka yangu, niko tu hapa hii team mwaka moja.
Niishie, eh.
Niishie, alafu wewe si utakuwa head coach next. Okay? Mimi zero pressure. Si hapa ni pay ni kidogo, tunajitolea tu. Hakuna mambo mob. Waachana nayo. So kuna chairman wetu fulani wa team hapo, ana support huyo. Team ikifanya fit kwa hizi team za mtaa. I think generally football, people don't know why they have a team, and teams are not business. If we turn our mentality to make team ikuwe business, ikuwe a company, then itakuwa ya mtu na itaoniwa na mse fulani, because kutakuwa na structures zenye mtu anaweza follow. So saa hii mtu anashikilia team, everybody is looking for a sponsor. We cannot get sponsor because nani atakugei do ya ucheze nayo. Football is a black hole. You put your money in, you never get it back. Okay? Because there's no development inafanyika kwa ile team.
Yeah.
Mtu akishaandika mtu wa 30 years kazi, mchezaji ako na 30, 35, atapata nini back?
There's no way you can sell him and make money.
Hakuna.
Eh.
So if we change to a company model whereby a team ni kitu inaweza uzwa kwa mse fulani na huo mse atafute sponsor, tunafuta investor. Okay? So people need to invest in this game. We are investing on a young age. We are investing on Shabana because kuna crowd. Sindio? Kuna tunaweza sell merchandise yetu kama Safaricom imechukua Shabana. So it's easy for them to do stuff.
Kit, eh.
Kit na whatever, airtime na whatever happens, wase wakiwatch Shabana advertisement itakuwa poa na watapata marketplace. Lakini sisi tutaki sponsor. Si hatutaki investor, tunataka sponsor. Sponsor akikam, kama kwa NSL sasa kuna deal ya kununua matimu. Unapata hii imeuzwa, hii imeuzwa. Why would you buy a team and change the name? So unaona that is nothing inaenda kuanguka. Because sasa I change the name when I have the money, ndio shughuli zinaendelea.
Yeah.
Pesa ikiisha, I look to sell to another person. Ama nawacha team inaenda relegation.
Chini tu.
Ama mtu TM mwenye team atauzia team mtu mwingine juu mdosi sasa pesa iliisha na hana interest nayo. But if you look for investor kama wale wase wako Manchester, wase wako Liverpool, the guy just invest in a company.
Okay, alafu akisha invest juu because Liverpool can sell uniform, na kuna gate collection, kuna hizo vitu zote. So the guy can even actually go take loan from a bank kuweka kwa na jina ya hii team because it's a company that iko listed mpaka kwa stock exchange. So hakuna hii sponsorship. Hata sijui kaa hii biashara ya sponsorship tulitoaga wapi, because sponsorship ni hii shirt sponsor. He gives you something not for free because he gets something in return. Nike gives you the kits because they get something in return. They say you have to play in the Champions League for you to wear our kit because marketing, so wana advertise nayo. But sisi tunataka chali atoange do kwa mfuko yake tu, amesponsor team, amesponsor team, alipe wasije wanapenda ball.
Exposure iko juu. Juu anapenda team.
Na huyo chali ako na political agenda. That's why ako na hii team. Okay? Coach kwanza sisi ndo tunatreatiwa vibaya kweli kweli. Tunaweza geuzwa anytime, tunaweza vutwa kazi anytime.
The context of what you're saying, just for clarity, is based on Shabana. Sindio?
It's based on not only Shabana but all our footballing teams entity.
But basically, this particular context, your experience is based on your time coaching Shabana.
Yeah, my experience is based on Shabana, based on Shabana and Gor Mahia.
Tell us about Shabana. What was your experience with Shabana?
Wow, it was.
And we want the truth. We want you to tell us
Asifiche.
who you signed, their impact on the team, whether they ate money, produced results, ama ilikuwa tu tena total chaos.
Yeah.
My time at Shabana was good. Shabana, thank you very much. Walinipea exposure na experience deadly.
Yeah.
So I arrive at this team on a train pale Kisii School. Kisii School kidogo iko na imelala hii side moja.
Imelala hivi kama ile grao ya Oserian pale Naivasha.
So they were wakuwa very much na my equipment at that time. Ndio walikuwa wamekuja Premier League, I think, wana struggle.
Yeah.
Then coach wao alikuwa amelemewa, I think, akasema yeye anataka yeye ajisikii kuendelea.
Acha ikae.
Akaresign, wakamrudisha, akaresign tena. Taki hii story. Because I think model na training ya KPL ilikuwa a little bit different. Alafu ile team ni team ya community, kuna pressure. I tell you, those people wanapenda team yao. Yeah, wanapenda hiyo shughuli ya football, wanapenda hiyo Shabana. It's a darling hiyo area. So ukiwa pale ulikuwa una feel mazoezi, naona na wase so mbili so nne. Mazoezi moja every day.
Every day.
Mazoezi watu wanakuja kwa tizi.
Watu wamejaa hivi wanaona tize.
It's crazy, man.
Unamaliza coach team, kila mtu anakuinvite kwake ukapige lunch, nini wase love tu ni maajabu.
Wow. Coach, we kama coach ama hata the players.
Coach, players, all the time mko kwa eyes za wasee, wasee wanapenda ukitembea kwa town wasee wanakuwa do, ulipi gari, unajua kila mtu anataka ukuja kwa restaurant, ah, wewe ni wa Shabana.
Bora uko affiliated na hiyo team.
Tore bobe, tore bobe na kunaenda. Sasa maisha ikakuwa fit. Signing zangu nilipata Brian Mushira alikuwa hapo, lakini hakuwa anacheza na ule wa system ilikuwa imetoa nje. So nikafufua Brian Mushira, nikamrudisha kwa play. Omuri alikuwa out and out kwa national. Mimi napenda wase wadogo. So nilipata Agwanda hapo pia, wazae wazae.
Alikuwa mtoka KCB hiyo time, eh?
Nikapata huyu Mrasta pia akiwa hapo midfielder mwenye alitoka Thika. So alikuwa hapo. So nikiingia si lazima respect wase wa bigi wakupe guideline vitu zo shughuli zo uendelea aje hapa.
Yeah.
So nikapata training model ilikuwa mbaya, equipment za kutrain pia zikuwa. I think kulikuwa na ball 5 zenye zina work na ni mikasa. Ilikuwa tricky. Mikasa, nikapata mikasa hapo, wasema train kwa kiwanja nakaa hivi, kuna tu mikasa, alafu kuna tu sticks tunadungwa dungwa hivi ndani ya grao. We. So nikapata coach fulani alikuwa hapo, anaitwa Coach Kambona, mzai kweli kweli, nikamcheki. Inafaa anipe program venye kunaenda.
Cheo.
Okay? So mimi nimeletwa. Mimi mwenyewe hata siku unveiliwa na ofisi. Ilikuwa ni unveiliwa hapa kwa ofisi ile siku nilisign. Siku sign, niliambiwa naenda kusign wapi? Huko Kisii. Milando, wewe enda tu. Tutakuletea nini? Tutakupiga contract yako huko.
Yeah.
Juu hatujapata head coach. Mimi nilikuwa naenda kama assistant. So head coach alikuwa kwe uchali alikuwa City Star huyu Muyoti.
Muyoti. Oh yeah, nakumbuka Muyoti alikuwa anafaa kwenda huko ya.
Lakini Muyoti I think akataka domoba manini ka happen.
Yes.
So next wanafuata Pamzo. Tukaniambia sasa ni Pamzo, lakini sasa Pamzo hajatokelezea.
Tutarudi hapo.
Nikamwambia mimi najua Pamzo, fanya hivyo tena wapi? Nimpigie. Tuenda tu pamoja, nikamwambia wewe ishia tu si. Wakanipiga t-shirt yangu hapa haraka haraka, wakanidunga Ferrari.
Ukaenda.
Wakaniambia ni tu site timu iko mbaya. Sasa nikaenda nikafika pale, nikapata coach asubuhi anapiga shughuli yake hapo, nikakaa nika watch. Hakuna goalkeeper trainer.
Yeah.
Huyo coach tu ako tu solo hivyo. Na player mwenyewe alichezanga kitambo anaitwa Kevo, ndiye ako na yeye hapa. Si tukaanza kupiga shughuli, mimi nataka kupanga, mimi napenda mimi ni msee wa structure, napenda vitu zifanyike hivi. So nataka nitumie mazoezi, nione plan.
Yeah.
Tulikuwa na KCB weekend. Sasa nikaona huyu coach kidogo idea hakuna. Ni wale wa kitambo, wale wa agility, wase wakimbie.
Mazee wase walirukanga viunzi na maji inaitwa hivyo. Unaruka hivi, unaanguka chini, unaruka, unapita chini ya vitu. Hiyo ni mazoezi gani?
Tizi ya nini ya military?
Bana, nikamwambia hiyo haiwezi work. Wasa tutapiga tu kidogo, mimi nataka kufocus na football.
Yes.
Sasa nikaambia Shabana, wazee hakuna ball, nataka ball. Kesho ball hazijaingia. Niko na academy huku mtaa. Si nikatuma, nikaambia wife yangu aniwekee kwa gari. Sasa akaniwekea balls 12 za watoi wangu.
Ulichukua balls za watoi wako walai.
Nikaleta pale. Mazee mimi ni msee wa result, nataka kitu fit jo. Bado niko na hii burning aje, niko premier, nataka nikitokelezea kesho ni unveiliwe, nataka kuona wasee wakicheza mpira, timu yangu za mpira jo.
And your first test is KCB.
Yeah.
Alafu mimi ni msee wa kucheza, si tukatrain hapo na hizo balls, tukapiga tu Kisii, nika complain kuhusu ground, nikaambiwa kuna ingine inaitwa Eki ya ndege huko juu. Tutaenda tukienda huko sasa shida hiyo ilikuwa na maji mob, mvua ikinyesha.
Tenda.
So tukaenda ground kama tatu tuka explore tu. So the next on Thursday nikasema mimi nataka kutrain mahali nacheza.
Yeah.
Sinacheza Homa Bay. Si train ground ya Homa Bay. Ikaorganiziwa hapo, tukakaa kwa makoma kwa basi kidogo, lakini vitu zikatoka, sijui wanafanyaje shughuli zao za do. Sisi tukafika Homa Bay, tukatrain, nikaitisha camp. Wakaingia, wana wanapenda timu yao. Simu zikapigwa mbili tatu hapo kidogo, tuko kwa hoteli, tukapiga siku mbili kwa hoteli hapo. KCB Kaland. KCB Kaland tukapiga draw, nikapiga bao, wakakomboa half time hapo, tukapiga draw ya 1-1. Sasa si turudi tujipange. Sasa KCB since hatukuwa na balls za kucheza Premier, si nikabonga na Valdo alikuwa KCB. So Valdo ni aje, sina balls, do hivi game mna come, just home team inafaa provide 10 balls, match balls, alafu away team ina provide 5.
Takuachia.
So wewe utanichezea pro, utanipiga ball 5. Si tupige hii kitu. Si Valdo akakuja tukasalamiana, akanipiga ball 5 hapo, nikapea referee akaona FIFA accredited, mechi ikapigwa pale Puma.
Yaani kwa boli yetu ya Kenya tuko na mradi hadi ya balls.
Hebu nikurudishe nyuma Stiches, eh.
Wa.
Umekuja umeunveiliwa jua kali kama kawaida, unajua. Alafu unapata timu, unapata kuna timu already. So credentials gani ulitumia kusaini wachezaji?
So saa hiyo nikiingia kwanza mmoja siwezi sign. Okay?
Obvious, huwezi sign kwanza window ya.
Na ngoja window katikati. So ile kitu nilifanya nikidonjo nikiingia kwa hii team, hey, watoi kwanza wa Ocha wako very respectful.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mi wale wachezaji wali ni show tu respect.
Yeah.
One, nilikuwa na structure. Na waambia mimi ni msee honest, nasema ukweli, okay?
Yeah.
Ili tulitana pale meeting nikamwambia tuweke rules. Nikakuja na whiteboard fulani nilikuwa nayo. So tuweke tu, mimi nataka kuwork na nyinyi. Huyo coach pia alikuwa anataka tuweke rules. Mimi kwanza wase watacheza mpira. Hii biashara ya kukimbia itakuwa. Secondly, nasikia mna bet. Okay?
Yeah.
Mimi na value integrity. Okay? So ukibet ni wrong. Okay? Mimi hutacheza kwa timu yangu kama inafanyika. So to agree tu, hizi ni rules nyinyi mnatengeneza. Haya, tukienda nasikia watu wakienda camp mko na nilipewa hizo, unafanya research.
Yeah.
Mkienda camp sijui mnaleta madem ndani.
Yeah.
Hiyo i happen kwa shughuli yangu.
Itakuwa ngumu ya shule kabisa.
Football na madem hii iendi tu. Hizo tu ni principles zangu to agree to. Haya, lateness, kutokukuja meeting, this is what I'll do.
Yeah.
Kwangu kutakuwa na gym. Na gym itakuwa this time, nikawapea program. Nilienda kama niko na program yangu. So wase wakakam, nikawaweka kwa wakasign kwa hiyo document kila mtu tu.
Yeah.
So ukitaka coach team lazima build trust na wachezaji.
Yeah, kabisa.
So trust is very important.
Na wachezaji.
They need to trust you and you need to trust them. So that also you get to know them better, ndo ujue venye una motivate mtu.
Yeah.
Unajua coach wetu ni motivator. So kama ujui uchali kama alilala njaa, ujui uchali kenye inamtrigger huko ushago kwao, how will you make it half time saa zile mtu atoe result?
Yeah. Yeah.
So nika galvanize, tukakuwa na some love juu team ni ya sport ya, football ni sport ya team mzima.
Yeah.
So si nikaanza kuunderstand huu ni fullback, huu anachezanga, huu achezangi, huu achezangi kwa nini. So kwa zile mazoezi nafanya system of play na sliding.
Yeah, unaona sliding unashikia hapa.
So sasa unajua tunafanya a lot of shapes. Unajua shapes ni kucheza. Ni kama mnaweza 11 11, sasa tunaweza 11 ama 10 versus 4, 10 versus 5, kuunlock ile team, kudefend na shape, tukirudi side ingine.
Yeah. Yeah. Yep.
So si nikafanya nikaona wase najisikia nao. So coach mwenye nafaa nisaidie kidogo kuwa very, aliniona kama threat, ni kama msee anataka kuchukua job yake.
Oh, okay.
Okay, ni kama pia alikuwa na eye hiyo position ya head coach. Alafu mimi just sijaunveiliwa, so me I'm not really official being there.
Yeah. Okay.
So kesho yake ndio hata assistant chairman, assistant president, vice president akakuja akani-introduce, aka mama mwingine wa timu pia akakuja akani-introduce kama coach, nita take over vitu mbili tatu.
Okay.
So si tukaenda tuka approach KCB tukapiga. So game next tunaenda Western Stima. I think tunaenda Western Stima. Sasa ni Western Stima, sasa nitaproduce tu ball 5. Zero pressure juu sasa.
Jueni nataka wewe timu ya.
Sasa na handa ofisi mazee, wase wa buy ball, wase wa buy ball, wase wa buy ball, noma jo. Ball, atatuma do, itatuma, wewe utatumiwa do. Kwanza hiyo structure ni mbaya. So nikakaa na ofisi chini nikamwambia pia structure jo hatuna.
Niko na mazoezi ya the whole time mpaka mid season, alafu structure, who is doing what, na nikitaka kitu napata kwa nani, unajua vitu zinaenda aje.
Yeah.
We unapiga hapo man, unaambiwa wachezaji umepanga mechi, jua session hizi za kutrain kukimbia ni tofauti, mtu anaanza kula njara. Wakianza kukitrainisha tena ball, kwa sababu unapiga double session, unapiga morning alafu unapiga afternoon, so una organize lunch morning hapo. Huo msana anakuambia hajalipa rent mwezi 3, haja dish kitu kama wa complain watu, wacha ni wangwana a complain, lakini anakuambia coach, kuna kusukuma ingine ukisukuma itakuwa ni kunoma mzee. So vitu hakuna do, hatuko vitu hazirun smooth venye unafikiria.
So walikuambia kuna do kwa team.
Okay, nikamwambia ni sawa, kama hakuna do hii tutaorganize, lakini ile kitu nitadu mimi si mse wa handout. So whoever will give you money atakupea tu salary yako. Hii pesa unapewa alafu ndio utapewa salary yako, mimi sifanyangi. Na hii pesa yenye chairman akikuja hapa mnambeka na promise pesa hakuna. Nipata kwanza kwa kuna jam fulani zile walipromisiwa 5000 ya sijui Christmas ama sijui do ilitoka, sijui Raila alikama gay do. So nikamwambia everybody bring, nikaweka mabei kwa room, everybody bring contract yake. So niambie mali contract yako inasema Raila akikuja peane 200,000 uko na cut.
Yeah.
Yeah. I don't really understand.
Yeah.
You are paid by allowances ukiwin game na salary ya end month. So that's what you get. So let's stick to this hii kitu, alafu sisi wote to grow.
Yeah.
Kama kuna extra money na is there, si inapromisiwa, itapeanwa, si ndio?
Walielewa hiyo kitu ulikuwa unasema?
Walielewa, watu ni wafit, wana grumble tu hapo lakini wanaelewa. Lakini sasa nika na noma, walisikiza tu hapo, hao ni wa tricky.
Na hao wazoefu kina Agwanda walichukua hiyo information aje?
So wanasikiza kwa wasee wako, wanaonyesha face fit, alafu wanakufuata behind huko.
Nyuma.
Unajua Kisii kuna story Kisii.
So
The Kisii itself. Unajua kuna kuwaga na maclans.
yes.
Ulikuwa unaona jaji hapo. Unajua kuna watu wanatoka hii area hii. Unajua kuna kuwaga na issue, kuna kuwaga na issue hapo.
Kuna wase kuna issues hapa ya Nyamira na Kisii yenyewe town na clan fulani na fulani.
Yeah, ndio hiyo. Ndio hiyo.
So what you do, no, what I did, I was above it.
Yeah.
So mimi sipigi kitchen, naisanga ni kitchen politics.
Aha. Yeah.
Sipigi kitchen politics. Wachana na hiyo ya clan. Kuna wase wameletwa hapa.
Yeah.
Kuna uncle fulani alidanganyanga venye unaendanga kwa matanga, una mtu amekufa, oh, takupea kazi, leta CV. Kuna mtu ameletwa kwa ball hapo. Na ameletwa na jina kubwa. Na gavanajo utadu, unataka kumkata wewe ni nani? Wewe ndio utaishia.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
So lazima ujue venye una trade. Lazima ufanye research. Nani alileta huyu hapa?
Yeah.
Kuna watu wameletwa hapa. So oh, mimi sina hata interest na mwenye mkono, lakini nataka kujua uko affiliated na nani. Who exactly is ana run shughuli hapa.
Yeah.
Najua kama nataka do mtu ameumia natoka wapi, because hakuna insurance. So hapa kwanza nilipata do inakatwa hapo ya insurance, NHIF na NSSF. Blanda yenye ni missing, hakuna mali inaenda.
Inakatwa na nani hii do?
Sasa inakatwa hapo juu kwa ofisi shwa.
Inakatwa na nani? Inaenda wapi? Unajua inakatwa ndio inaenda wapi?
Sasa hatujui, hailipwi. Sasa hapo nimepata,
Kochare, kuna more problems off the pitch than on the pitch.
nakwambia kwa kuwa coach ni kazi. Sasa nimepata kwanza TM kwanza ndio wife yake kwanza alikuwa msick, ana need hii NHIF deadly
Ya team.
ya team jo. Hakuna, yeye ndiye ameenda akagundua pale, alafu sasa moja akishasema
Hey.
Yeah.
ameenda akacomplain kwa senior
Wow.
Yeah.
players kina Agwanda.
Yeah.
Unajua ni tricky wewe. So
TM
Yeah, noma.
coach wewe coach, say wanachukua do yetu fulani na hiyo do hakuna.
Yeah.
So wewe coach, wewe make sure mi hata nikata hiyo do.
haitusaidii.
Naambia mzae, unajua huwezi ingia kwa hizi vitu loga head on.
Yeah.
Watu watulie. Mimi ni diplomatic, nita get to the bottom of it. Sitaingia. So nauliza yule msee anafanyanga hivyo, anasema wewe NHIF ndio haifanyi kazi saa hii, imefanyika hivi lakini iko.
Hii time yote Pamzo hajakuja.
Then haja come, iko tu hapo solo.
Hii kitu yote unatuambia hapa imehappen na one week.
Bado unapambana nayo?
Hiyo ni one week, niko hapo one week napata hizi information.
Wow.
Hapa hatari. Sasa nasikiza tu, sasa napambana nayo. Watu wanaenda Western sasa.
Yeah.
Sinapiga zoezi, watu walipiga kitu Saturday tulipiga na KCB. Si Sunday tunapiga, Sunday tuna rest. Monday tunakafungua. Si tunakapiga Wednesday, mimi napenda kusafiri mapema kwa shughuli zangu. Wednesday inafaa tu tutoke. Ukaniambia Wednesday uweze, wacha tufanye nini? Thursday.
Ukaanza kusense danger.
Najua hizi dangers kwa sababu nilienda kama najua. Unafikiri mimi kwani niko kwa pay saa hiyo? Pia mimi yangu imechelewa hata ya kuanza job.
Hata ya kwanza hujaipata.
Hata ya kuanza job sijaget. Mimi tu ni ile nataka coach kwa Premier League. Unajua kuna ka passion.
Yeah. It's very important, yeah.
Mi nataka ku rub shoulder na the best. Na mimi nilikuwa na vision, sora nikiwaambia vitu nataka. Mimi na feel Shabana iko na potential. Ni wasee wako na potential serious. Na wasee wanafaa rub shoulder na Yanga, Sundowns. Unajua ni hiyo caliber, hiyo love iko kwa hiyo community na wasee wanapenda ball.
Unasema AFC na Gor imewashinda.
FC na Gor, kitu tu wako nao ni standards za kama Gor wako na standards huko juu. So hawa sema moja ndio baby wanatokelezea hapa.
Yeah. Yeah.
Naelewa kuwa wanajaribu Kurun vitu ndo wanaingia kwa hii kitu. So tunapiga hapo, mimi nikakuja mtaa, sikuona na basi yao. So nikakuja home kwanza, niko na family ndogo, nikakuja, niko na kadota kangu kalikuwa Santana hapo ndo kameanza chuo. Sasa inakuja anauliza daddy za zote, naona mtoi wangu, alafu najipanga juu si watu wana travel wakienda. Nishamaliza zoezi, watu wanaenda Kakamega. Sasa mimi nikaland Kakamega asubuhi, nikaingia kwa hoteli hapo na check. Mimi napenda wachezaji wangu walale mahali najua, ni make sure kila mtu yuko sawa, dish pamoja, it's very important. Hii mambo ya wanapewa pesa, sijui kila mtu mchezaji anapewa pesa akakule, mimi sitaki. Mimi feel swallowship is very important. Tunaonana, tunakula, watu wana bond.
Pia kuna msee hata dishi ako na shida mob, hiyo do
Hata dish anakula kangumu na maziwa, mchezaji anatoa mpira wewe na soda.
manze.
Na the game hivyo.
Na acheze game.
Nimeiona umesh bana. Msee
Anataka kusave, ni kunoma.
Nomas.
anakula ngumu na nini bana?
Noma, ni noma, si mchezo.
Wase wako mbaya, hiyo 500 ndio uko nayo. Sasa tunaingia hapo kwa Kakamega. So Kakamega ule chali alikuwa coach hapo. Sasa huko ni area kwao. So akatoa makucha hapo, aende anataka kulead team, yeye ndio nini na nini na nini. Kuna venye tu ako comfortable na mimi. So pia mimi nikasema acha ni take a back seat ni cheki. So akaita team meeting, akaongea, akamaliza yake. Mimi akaniambia niongee, nikamwambia tu kenye wafanye, mali tuko, environment venye nakaa.
Ulichagua squad?
Haya, yeye ndiye alichagua squad, sasa akapanga shughuli zake.
Lakini sio ndo coach.
Yeye ndio alikuwa na team. So pia mimi sija unveiliwa properly. So si nisikazane.
Yeah, that's the
Unajua hizi vitu,
So how
problem is.
alafu ule ni buda KCB.
do the players trust you? Si wewe ndo umewalead pale KCB.
Sasa tumeenda Kakamega. Sasa unaongea tuna senior players wanajua. Ma player ni very clever people na ni very tricky people. So they just see. So ule chali akapanga team, mimi nika second, nikaingia, nikapiga kinyasa yangu moja safi ya Adidas, napanga cons mzee. Juu ile warm up.
So in Kenyan football, head coach amekuwa tena msa wa kupanga cons in the space of 7 days.
So anapanga cons hapo hatari. Mimi nataka kupiga shughuli.
Wow.
Sasa nikapanga cons hapo.
Hakuna kitu umesaini time yote.
Hakuna kitu nimesign.
Hakuna.
So wait, wait, wait. So wewe na mimi sahi kwa hii kiti naweza toka niende ni coach Shaban
Kuna possibility.
Ukipewa nafasi unaenda.
na nisimame kwa touchline na game ichezwe na nifanye mpaka press conference.
Kwani nani anafaa angalie contract?
Nikikurudisha nyuma,
Si wale federation.
Boss.
yeah.
They don't really care, ni mambo yako na hapo. Hiyo ni shughuli yako.
Umesikia kule coach Stiches amesema nani amekuleta? Once governor shapatiana, sema governor ameshapatiana, go ahead. Kuna kocha ni Papa na come. Hakuna kitu jamaa atadu. So once umefika sasa tunakusikiza. Hakuna contract, hakuna, there is nothing to show that you are umekuwa sawa.
Sasa hiyo moja nishatuma ID, certificate, kila kitu.
There is no unveiling, hakuna kitu. Wewe kuja anza shughuli, hizo vitu zingine baadaye.
Sasa niko hapa, mechi inaendelea. Sasa unajua kwanza warm up yenye niliona ile siku ya KCB sitaki kuiona tena. Ilibidi pia mimi nifanye warm up hiyo siku ya KCB. Unajua kwanza mimi ndio sasa mimi nilikuwa head coach, assistant wangu na bado goalkeeper trainer.
We ni zote.
Mimi ni zote. Sasa zile yeye na mimi nafanya warm up, nikimaliza warm up ya main team nampatia, naenda kwa goalkeeper trainer. So kulikuwa na goalie Mustafa, goalie my experience, wanajua hii kitu. Sasa nawapea tu guideline kenye wadu. So wana prepare, wana prepare, wana prepare, tunaanza mechi. So naulizwa goalie mkani acheze, naambia acha Mustafa aanze. Mustafa anaanza, kanacheza dakika 15 ndani, wale sasa wakapewa penalty, hata zero penalty.
Hiyo
Penalty wako 1-0 juu. Sasa si tuko 1-0 down, tuko Kakamega. Mimi najaribu kubuild team.
hamwezi win hiyo game.
Si nikaambia yule chali atulie, tucheze. Mimi nataka tucheze. Let's just play and see what we can do kwa hizi pressure na tuko away, what can happen. So tukacheza, tuka create chances, hatu score.
Nothing to lose.
Wakascore tena bao ingine ikakuwa 2. Ikaisha second half sasa ikaisha 2-0.
Bado first half.
2-0, tukaenda kwa changing room hapo, player bado ni unprofessional ama player wa Premier League akatoka, sio enda kuhug mtu huko nje, na hii team ni ya mafan, ni ya mfano wamejaa mtoka Nairobi tena wanataka kumnyorosha makofi huko. Wakaingia hapa ndani sana, nikaanza kufanya na kesi.
Kesi ya nini?
Sio player ni disrespectful, juu chairman wa Kayole amempata akiongea na msichana akajibisha chairman vibaya, so huyo player anafaa afukuzwe team immediately. Mfano umesimama hapo nje unangoja nimchuje.
Umrelease.
Sasa namwambia hapana, huwezi chuja mtu hivyo, na pia ni mtu yeye ajui, it's first time kufanya hizi vitu, na pia ametravel kuja hapo. Mtu pia anaclaim ni wife yake alikuwa anaongea nayo. So nikamwambia ufanye hizo vitu because ukiwa hapo kwa Anda Shabana ufanye.
True.
So kumfunza tu. So tukapanda basi. So tukapanda basi ndio CEO wa team ananiambia sasa huyu coach mwingine pia ameona ni kama kuna tashwishi, so hata kama acha amrelease buda yake anaonga msika ande attend to buda yake. Si aka attend. So mimi nikafika na watoi home nikawa explainia kwenye leadership na working lazima urespect msee. Msee hata kama alikuwa mbaya, buda yako ni buda yako. Hata kama anaonga mlevi anajikojolea ni buda yako jo. So huyu chali alikuwa coach wenu, so there has to be some form of respect kwake. Hii biashara yenye wasee na downgrading leader is not a good thing. So mimi hizo ndo principles zangu na believe in. So tukarudi ku gain to trust yao tena.
Tuka prepare hapo hatari. So mmoja nani anakuja Sofapaka, maskini kama sisi. Hana mpira.
Ile balls 5 hawezi kaleta.
Siwezi get. Basi nikaweka pressure kwa ofisi jo. Do hivi, nileteni ball. Nataka ball. Hey, si wakaniambia sasa coach wewe buy balls maliziko. Wewe tafuta balls, ubuy.
Eh? Na do gani?
Hizi FIFA approved. Watatuma. Hey, nikatoa mama man kwa nyumba. Under the hub. Ka buy balls.
Achukue balls.
Kuna best player wetu Njuguna alikuwa anafanya the hub hapo nyakati ingine. So si aishi. Aisha sasa mama si ashaenda pale akawai zile balls zinafaa zitumwe, mazaa alikaa. Saa 6 usiku wala sasa wanafunga sijui 10. Hao wanapiga story hapo mpaka saa 6 bado hajatumiwa pesa ya ball. Aibu tena mwambie rudi to home wakinini itakuwa.
Itakuwa.
Unajua wiki inaendelea kuenda. Si on Friday usiku ndio ule chalia anamtumia 70K. Aende achukue balls. Ndiye anachukua balls. Tena achukue bike, akuje mpaka Waiyaki Way ya pe chali fulani ako na mkisi fulani ako na gari hizi ndogo ndogo. Hizi za Noah hizi.
Hizo balls zote ziko deflated. Ni mpya mpya tu.
Yeah, ziko alibuy na pump.
Oh,
So nilimwambia ukibuy ball buy na pump, ni mpya.
Ah, okay.
Ni hizi Alsport mpya. So zikawekwa hapo, ule chali akaleta. So kuna game saa 10 zimearrive saa 8, zisha arrive Kisii. So napigia CEO naambia zimetokelezea zimekam. So tunaipanga hapo, ikanawekwa chini tunapiga sasa. Sasa mmoja hiyo sasa ni wiki yangu na watu sasa peke yangu. Sasa tumepanga team imewaka moto. Watu wale uliwaambia wanaweza cheza mpira na mimi walicheza mpira. Wanaweza cheza. Waliuliza coach, unasema tunaweza pass tu, tunaweza pass. Siingi tunapiga wiki mzima tumepiga tu small side, hatuna mambo mingi. Rondo rondo. Tulishika Sofapaka, nikamwambia Sofapaka wametoka Nairobi.
Hawana kitu pia.
Wako na matatu ndogo. Unaona matatu yao? Sasa wamekaa hivi.
Walikuja na mat.
Wamekaa hivi kwa gari the whole time.
5 hours or 4 hours almost.
It's 8 hours ile enzi yetu.
8 hours. 8 hours.
So sasa wamekaa, hao ndio watu wa kutrain hapo jo.
Eight.
Walikam hiyo morning jo.
Kucheza tu game.
Wakakaa tu kwa hoteli fulani, I think wakadish, wakapewa mahali pa kuoga. Si jioni wakakuja kupiga mechi. So nikawaambia the only person mwenye skillful hapa ni Ham. So nikachukua chali fulani hapo achezangi kwanza, nikamwambia wewe yako na energy mkao mkao hivi.
Yeah.
Wewe chukua Ham.
Ham.
Huyo jamaa asiangalie juu na asigeuke,
Hams ni buda sahi.
Yeah.
asicheze tu ball. Alafu hao sasa wengine nikao mtu mdogo Muri nikamweka hii side nyingine na Mishira, tulipiga hao sasa 4.
Of the best.
Nakwambia wale wase wanaimba tu huko. Sasa ukishinda hiyo mfano, wana dance tu huko juu. Sasa mambo ni safi hapa, ma M-Pesa zinakumada. Wanakusalamia tu hivi uko na thao mbili. Ukisalamia live umeshinda, wanataka tu kushinda, wana mambo mob.
Hivyo tu yani mjuu umeperform.
Yeah.
Si tukamaliza hapo shughuli. Balls zilikuja, ball ika lost. Unajua huyu chali amebuy ball moja pale 10K I think. Alibuy ball moja 10K ama 8K. Alafu mzee nimeinsist, unajua inafaa
Ball moja.
Nani alibeba?
ikuwe FIFA approved.
Nani alibeba?
Si mtu tulipura ile side nyingine ya nje. Si mtu yeye akadaka pale kwa fence ya Homa Bay. Si akaruka chini akaenda nao home.
Akaenda nayo.
Si mfano kumkimbiza polisi akamwambia sasa polisi anaambiwa mshike, polisi akasema oh nimshike mimi naishi hapa, naishi nao, wewe unaenda Nairobi. So mimi nitabaki na no. Sasa ball ikaishia. Ball imelost. Lakini at least tuko na balls.
Yo, kijana hata alikuwa anawaletea ball baadaye.
Umebaki na ball 6.
Hakuleta, alitaka hiyo ball ilostingi hivyo. Sasa nimebakisha ball 9 hapa. Ni sawa. Hiyo ball imeleta kwanza kizungumkuti, watu wamejaa mbaya sana, lakini watu wamewin, sasa ni kuzuri. Sasa tukaenda mtaa. Nikarudi Nairobi on Tuesday tukaanzisha mazoezi, nikakuja kupiga na Thika hapa. Na nini na Bidco Thika. We wacha mchezo.
Watu wanakimbia.
Introduction to the Premier League.
Ndio hiyo sasa.
Akwile ya kwanza, unajua mimi nimejitoa kwanza na pesa yangu Kisii, nikakuja Police Sacco kuwatch Bidco tena Kai Sharks.
Nairobi.
Mimi napenda match analysis. Napenda kuambia wale watu kenye wana expect kuona. So nimeandika, hata nilikuwa na cheche hapo. Yeye pia I think alikuwa anafanya A yake hapo. So nikapata ka form moja kwake hapo, so najaza naona. So ile Akwile pia ndiye ametoka Harambee, ndiye amekuja hiyo siku. Hii under 20. Akacheza sluggish sluggish hapo, I think wali drawing na Sharks hiyo siku. Sasa mimi niko na match report yangu narudi. Nikaambia timu ikuje, wanalala Isili hapo, nikawajoin kwa camp hapo, tukadoze, tukatrain hapo, kuma Mathare utrain hapo.
Go on.
Go on Institute, yeah.
One Institute hapo, tukaomba ruhusa hapo, tukatrain. Tukajitoa, kesho tuko tumefika, tulilala siku mbili, so tukatrain Thika tena, alafu sasa tunapiga na Thika. Wale wasee walinigonga. Woo-wee!
Naona moto ni ndogo ndogo inazungushwa ile side nyingine. Yani kila department technically mimi nje, tactically naweza tu defend.
Out.
Siwezi peleka hii ball mbele. Kwanza nilianza fit the first 30 minutes nilikuwa na win game. Kule alinishika, anataka kunimaliza. Mpaka namuuliza rafiki yangu, mimi ni mgeni kwa hii shughuli, tulia mzee. Hey!
Ulimwambia hivyo?
Akaniambia tunataka point. Nikienda huko mjana yani wale masini wale nawapigia simu mzee Primo, so nilikuwa ananiambia vitu za kufanya nini nini, maplayer wale naweza get.
Yeah.
Sasa ameninasa hapa ni kivumbi naona bwana. Hey, na niko na mafano wamekaa, unajua nilishinda huko Kisii, so niko na mafani hivi. Sasa wamekaa gari karibu 14 game ya Thika hapo tunakapaka.
Wamekuja leo game ya Nairobi. Sasa hii kamewaka mbaya.
Na tunaweza kapaka. Iko sawa. Sasa nikakwama, mimi pia ni nani kudefend hiyo ndio shughuli yetu. Nikamwambia wase we have to suffer. Hizi games zingine ndio win, lazima u dig deep. So kwanza nikatoa Mkangu la first half, mweka nje.
Highest paid.
Highest paid.
Hapo ndo kizungumkuti ilianza.
Nikadunga player mwingine ndani mdogo. Sasa tunakakimbiza. Kuna katoi kingine wako Shabana kalitoka, I think ako Nairobi United, anaitwa Mugare M16. The biggest regret yangu ya Shabana ni kutokuchezesha huyo mtoi. Nilimchezesha game kidogo, kulikuwa na a lot of issues na huyo mtoi na mafan na watu wengine, but that kid is so disciplined. That is a warrior, anaweza kukudedia anytime. I hope to God am bless, afungue njia zake, maybe
Yeah.
Ako Nairobi United sahi.
ako Nairobi United sahi. So kijana ndo niliingiza hapo, akanishikia nyama hapo, akakwama hapo hatari. Lakini dakika ya 90 hapo wale sasa wakapiga bao jo.
Ikaisha 1-0.
Kaisha 1-0. Sasa ofisi pia ilikuwa hapo ikacheki. Ofisi kuna daktari hapo, very sober guy.
Yeah.
Akaniita Express Hotel pa tuongee, tunaweza fanya aje, nimpewa sasa nataka, tunaweza fanya nini. So kina Keith Mbali ndio walikuwa kwa list. Juu sasa tulikuwa tuna approach, tulikuwa tushapanga wase nataka.
Ulikuwa ushapanga list ya players unataka?
So hao unfortunately hao walikuwa wanataka really really big names. So nilikuwa na wa talk out of.
Yeah.
Naambia ball ni ya vijana.
Kama nani?
Hao walikuwa wanataka huyo Ham, walikuwa wanataka very experienced people, walikuwa wanataka wase huwezi get. Nani alikuwa ule Omala kwa Gor Mahia, people that you can never get.
Oh, your time, eh?
Osto, you don't get those people.
Did they have the money to recruit those players?
Yes, they felt like they have the money.
But this team where you're
Is it
Has no money.
at right now has no money. Yet they are targeting the best and most expensive players kwa league.
There's no money. They're talking. So I tell them, let's go with the reality. Okay, let's survive relegation first. Sindio? Na hii mid-season, let's add people that can fight for us. Because if you bring someone with big money, he's playing for the money. Okay? And then mid-season window, you can never sign a player that you want. Kwanza a big player. Because there's a lot of paperwork process.
yeah.
Ndio utoe mtoto Gor umlete hii side ingine.
Yeah. Ah, it's a lot.
So what we need to do now is just sign people who are available. And then I am the coach, so let me sign people that I can work with.
Wale wa deadly wenye fringe players.
So kulikuwa na Zizo mwenye ako Bidco, okay?
Yeah.
So huo sasa chali ako pale ako kwa ka 60 ama sijui ka 80.
Ulimchukua.
So wewe moja sasa nasema jina inapigwa simu saa hiyo, si ati unacheza hawa wasee pia.
Na inatoka.
Anapigiwa simu pale, ule chali anasema kama yeye anakuja, wacha leo Nairobi unajua kama issue ushago anataka 200. Naambia unaona, ananisaidia, naambia unaona these players wale wako established as really difficult. Mimi am a development person.
But you can't blame them. They have families, they have things going on here.
So let me, yes, I have to
Ndo
Yeah.
shift and come here.
atoke hivyo aende Kisii. It's a big move.
Brian Chonjo akalia anataka mita transfer fee. Anataka tu signing fee yake kwa mita ndiye ajipange juu anakuja kuishi Ocha.
Yeah.
Sasa naomba mazee chali yangu ni msema Migori wacha hizo.
Ocha.
Si ameshasikia kuna chapa.
Si amepigiwa na mdosi sasa.
Ashasikia kuna chapa. Okay, hii time yote mko kicoach, kwa mtaani umeenda Kisii. How do you handle attitude ya wachezaji? On and off the pitch, on and off the pitch.
Structure.
Yeah.
One, mi si rafiki ya mchezaji. Okay, mi ni coach wako.
Yeah.
So there's a huge difference there.
Yeah.
Alafu mimi I tell them, I have a meeting with them and I tell them my expectation and I tell them, they learn hard way. I tell them exactly what I want and what you want to do. So I do not take excuses.
Yeah.
So demu wangu hakufua jezi, ilikuwa hivi. So we respect time. Now I pia guidelines a job. I'm not just telling them, they are written down.
Yeah. Yeah.
You're a professional. What does a professional, what is being a professional is, what is it? And I want you to sacrifice. I'm coaching you because I'm a development coach. So for you to play football, there is sacrifices that you need to make seriously. And these sacrifices are from 0 to 17, you can rely on talent. No, you are talented. But from 17, the rest of
Yes, yeah.
Onwards.
your career, discipline. So discipline, if you want to go to clubbing and drink alcohol, that is sacrifices that ukitaka kulewa na usize mpira ita work. You don't have life kwa hii kitu. So to agree, Tuache kulewa, ni sacrifice for the period of time ya 5 years ya hii career yako, kwa peak yako, then I give you the best of what I have, okay?
Yeah.
So I have a plan with you. So I always tell them I have a plan with them. Hadi tutaingia, wasee wapendi wasee wasipochezeshwa wananuna. So what you do, you give them tactical approach.
Yeah.
Kuna saa unaweza ingiza mtoi na umtoe in 5 minutes au mdharau.
Yeah, it happens. It happens. Yeah. Yeah.
It's tactical ability. Lakini if you did not explain to the kid the various way of playing before you played the team and after the game you fanye debrief, inakuwa very disrespectful.
Yeah. Yeah.
Kwanza watoi wenzake wanamcheka because it's a crazy incident. Secondly, father figure, be very strict nayo.
Yeah.
Ukilegeza kidogo, there's a problem.
Coach, in modern football, there's a it's not a terminology. There's a way of approaching management where the modern coaches say, yes, discipline is important, but I really don't care what you do as long as you perform. Juu kuna ule mchezaji ni mlevi, amekuwa mlevi hivyo throughout. Tuseme na ni mdeadly, na ni mlevi.
Na ni mdeadly.
It's known. How do you manage that?
Have another talk with him. You can allow that kama that is lifestyle. Kuna msee ashakuwa addicted kwa kitu. Kuna msee anapiga mpaka bia na kanaenda kuanza game saa hiyo. That is ni way yake ya kufanya vitu, lakini understand him. And then mimi kuwa mlevi ama mimi kuwa kadinya is not a big problem. The problem is kurecruit watu, kusign kwa hii shughuli yangu, okay? Hiyo ndio kitu mimi sitaki. So wewe, sisi wote tujue lifestyle ya nani si ni hivi, okay?
Iko hivi.
Tukishajua sisi wote kwa timu tunajuana, si ni mabro. So huyu tuheshimu, huyu chali anakuanga Muislamu, huyu chali ni jalejo, huyu chali ni mse fulani.
Yeah.
Let's know these things, okay? So I know na
It's true. We need to respect the religion. Yeah.
Wewe
Very, very, very
respect religion na vitu
nimework na player
important.
unadu.
lejo.
Yeah.
Nishakuwa nao, wako na rules zao na shughuli zao.
Wana rules zao, wana mambo mingi.
So lazima ujue msee, haya, huyu mtu mwingine ana parents, anatoka ushago, huyu jamaa mwingine ameniwa Kibira, ni mjanja.
Yeah.
So you need to know how, because hizo qualities ndo zina make a great team. Watu wa Nairobi, they are thinking really quick. If you want to get number 10s, kuna positions zile ziko
It's
Yeah.
kama si msee wa ocha, kama ni msee, kuna venye ni wa incisive, ni they can restart game faster.
mse mjanja.
So hizi vitu zote uko nayo. So tumeagree na hawa se, nikaambia Shabana what and what is needed, tuko sawa. So tuna approach pre-season.
Unajua coach uliniambia ati ulikuwa unajaribu kusign Kinangolo kutoka Sharks bana, Nika akamwambia ati wataenda Arsenal.
Watu wote.
Arsenal gani ile ya Garissa?
Si ndo akapata Keith?
Kuna ile ya Garissa Isiolo huko. But imetoa Arsenal huko.
Sasa si unauliza, lakini si kuna hopes. Mmoja watu ndio wakae pale. Sasa ati Sharks kuna Domob
Yeah, open to upstairs pia kabisa.
Yeah.
na Kanu pia ni best yangu,
Yeah.
Kuna promise of
anajaribu kula, lakini kuna promise ya si kuna wasa wameenda majuu. Moja kale katoi stano ni kasikangu kale.
Yeah. Yeah.
Nilikatoa mta, si wa Kibira. So nikiwa Gogo, nikiwa Gor Youth, nilikuwa Gor. So mi pia nishaona maneno kwa hii mpira. Una coach team ya nilicoach team yenye watu wataki hiyo team.
ongea tu coach, freedom of speech.
Nimepelekwa Gor. Mi ni assistant coach wa chali fulani, nimetoka Kibera United nimeenda Gor. Nikajipata pale senior, si coach akuji. So mi niko na watoi wanane.
Sema Ogweno akuji, wala kocha Ogweno akuji tizi.
Ogwena ashachujwa, Ogwena kuna scandal.
Akuji Ogweno akuji. Nani alikuwa hapo hiyo time?
So nilikuwa na coach fulani, yeye sikumbuki jina yake.
Nimesahau nani Viduka.
Mjango mjango fulani hivi. Azividuka.
Kulikuwa na
Ogwena alikuwa na scandal hapo, sijui yeye na Jerry walikuwa wameuza wachezaji sijui wapi wapi wapi, waambii Gor Senior.
yeah, kulikuwa na noma hapo, yeah.
Okay?
Yeah.
Na mmoja mfano alikuwa na sort hii team. So nimeenda pale team iko tu, alafu ni zile nyakati za tumebaniwa ile ban nje ndani, sisi tuko suspended, sisi tuko banned.
Yeah, kumbuka, yeah. It's true.
So kanapigwa tu hapo. Mazee tukipiga mazoezi hapa katoika katokelezea Stano na tu namba iko equal. Si nikamwambia join mechi hapo apige. Wow.
Napiga shughuli.
Ule mtoto anajua mpira bwana. Right na left ichukuliwi na ameparara na ana control hivi anachukua sasa kama hey! Hii ni nini? Nikamwambia wewe cheza nini, tunaenda game next, akuja acheze. Anakuja kusema, nikamwambia ule coach haraka haraka one time. Kaenda Gor huko, Gor ikaweka mpaka stamp ya federation, ikaweka sign na picha yake kwa karatasi, anaruhusiwa kucheza, sisi ndakas. Player akapiga mechi, nikawacha huo mchezo. Mimi nikatoka Gor, nikaenda kuona mdosi wa Gor Rachier. Juu mimi niko na vision na kuna fikiri na feel kufanya na team. Juu sasa huyu chali nilikuwa na yeye alikuwa anaendaga Gor Senior ku coach kwa Gor Senior. So anakuwa assistant, wako na assistant hiyo saa. So si mimi nimebaki na team. So si nikaenda kuona Gor vision ni gani? Ule chali aliniambia hiyo hata si team yake. Hata hana habari na hiyo team. Tuache hiyo team iende relegation, tulikuwa relegation. Tuache hiyo team iende relegation ita.
Ati mwache.
Na akanisisitizia kwanza hakuna relegation na hakuna promotion hii mwaka.
Bro.
So definitely ananiambia I'm wasting my Time.
Hey. Time and energy.
Unajua natoka huku bila kupewa fare na drive mpaka huku. Nilikuwa na ka Volkswagen naenda Kamtoyoyo, kuna friendly mimi ndo nalipa ndo watu waweze Kamtoyoyo. Unajua nataka mimi nilikuwa na upuzi ingine, nataka vitu zifanyike vizuri in order.
Yeah.
Nikawacha huyo mtoi huko Stano. Sasa si mimi nikakuja Kibera, nika get job Gogo sana, coach Gogo Boys. So Stano amekuja, nilishamletanga Kibera kwa hizo magames za Kibera za tournament.
Mtaa.
Sasa nikamwambia aende Kibera United. Okay? Ati huko wakamkataa. Aende Santos wakamkataa. Najua kwani mimi niliona talent kombo ama mimi sielewi. So nikaanza kupata huyu mtoi. Huyu mtoi anapiganga shot zake, ni msem simple sana. Ameparara tu yake normal, anapiga shot yake ako tu mtaa.
Yeah.
Sasa mimi niko worried juu mimi najua watu wa Eastlands na najua shughuli zinaenda. Nikamwambia, nikaona huyu mtoi ataanza kutumia drugs. Kuna problem, hii shughuli yote ni poverty. Nikamwambia sana, wacha nikusign, kuja Gogo. Nitaongea na Kazara nikusign. Unajua kwanza hii team ni ya wenyewe. Ni ya wenyewe, si ati unasign tu watu hivyo venye unajisikia.
Ni chairman.
So we come, mimi nitakusign. Problem yako Stano ni do. Ndakugei do. Si mob, hapa ni 5000. Sasa tukaenda pale slots zikajaa, lakini mwenye nani huyo Kazar ni rafiki yangu. Sasa tukaagree na Kazar aje ni aje. Kwa anaweza changa, mimi natoa do, nitoe do to sign tu huyo mtoi. Kazar akaniambia, huyu mtoi mdogo huyu acha sign, ni mtoi mfit. So mimi nitamlipa tu. Si tukasign huyo jamaa. Tukapigia Kakoro, noma.
No ma, I'm gonna
Akakoro hataki kuachilia huyo mtoi. Huyo Mwarge sijui tushamdanganyanga before hiyo timu yetu Gogo ikakuwa. Si tukaongea na Mwarge, nikamwambia wewe niamini, wacha tu mtoi akuja acheze. Si akaandika release. Si kijana akacheza. Si huyu kijana kukuja, mimi nikaenda coaching course. Sasa Stano achezi. Iko hii team. Kwanza hakuji mazoezi. Si nikatoa coaching course nikatafuta Stano, tukapiga game hapo na Shabana, nilikuwa nataka kumchezesha lakini hiyo game ilikuwa na a lot of attachment na watu wa mtaa. So ilikuwa nimchezeshe game mbili lakini sikumchezeshanga. Nikamweka, lakini nikamwambia Stano, God akona time yake. Kila mtu akona time yake. So nika travel naye Gusi, tukapiga game, akaingia second half. Wow, excellent. Kile kitu niliona ndio hii naona tena. Si game inachezeka Kamtoyoyo ya mwisho napiga na Migori. Coach Kano akanipigia simu anataka nani Mainge. Lakini Seda tulikuwa tushakuwa naye Mombasa, anajua kuhusu Stano. Ananiambia, huyu mtoi unaishi naye aje? Nikamwambia, huyu mtoi tulimkonga naye Gor, ni best yangu tunaishi naye. Anasema bola yako form yake imerudi gol, nikatoka na sasa ball, nikamwambia kamerudi. Seda akakuja, Kano akakuja, kina Pamzo wote tulikuwa piga mechi fit hapo. Ile Stanley played football bwana. Ule ni Wayne Rooney. Prime Wayne Rooney. Alipiga football, it was a good day for him. Kesho Kano akaniambia hata leta Mainge, leta Wanyonyi na ulete Stano.
Sano.
Stano akuja.
Waende Sharks sasa tizi.
Uende Sharks tizi. Stano ni nani, aende wapi? Kwao. Ndio kufanya nini? Pigiwa simu, mchelcheli yako hajatokelezea tizi jo. Anapigia madha yake simu. Nikaenda kuona mama yake, nikapata ameenda soko, nikaongea na Stano, kesho enda tizi ya kuenda. Sasa jioni nikampigia tena simu.
Yeah, ende tizi ukiongea.
Aendi tizi. Kumbe wako na ma issues na hizo Eastlands, wanakuwa na issues zao. Sijui, I think Kanu, nani, oh, mdosi Nick na buda yake walikuwa na fiction different different, lakini buda yake aishi na Stano. Unaona? Asi Stano nikapigia madha yake simu. Nikamwambia pia madha simu, nikaongea na mama. Nikamwambia madha, unaona venye unachukua hizo nyanya zako zenye unauza, hizi vitu zako unauza, zinaingiza do. Huyu mtoi pia ni hiyo do. So do hivi, take talent yake serious.
Make sure he goes.
Nifanyie favor, amke. Analala kando ya mama yake hapa kuna karoom. Amke aende mazoezi. Si mama yake akamwamsha akaenda mazoezi. Ile siku alienda mazoezi ndo Nick alikuja mazoezi. Kuna friendly. Ai, Stano ni nani alichenga hao wase wote, yeye ndio ule msee. Alisainiwa saa hiyo. Mainge na nani wakamiss signing.
I'm missing.
Akasainiwa hapo, wase wakarudi mtaa, yeye ako kwa ile team. Sasa ile siku anasainiwa pia mimi niko area. Lakini nikakuwa, unajua coach ukiingilianga hizi shughuli za signing kwa Premier League, hizo teams ziko na issue zao.
Yeah.
So mimi ni threat. Okay? So as the coach, mimi nitaka anza kuona kama mimi ni agent.
As the coach.
Na mimi sikuwa nataka mtu aweze Premier League. Mimi sikuwa na mambo mingi. Sitaki do, hakuna kitu nataka.
Wewe unataka tools zenye unaweza piga job nazo.
Unaweza piga job nazo. Sasa mimi nikatoka, mimi nikaenda akasign hapo, akakuwa kidogo akaja na police, Firata akamuona, Firata akafeel yeye ni amazing. Harambee yetu iko na masiasa mingi yenye ule jamaa alikuwa agent, hakuwa coach wa mpira. Ni agency tu hapo, so mtu lazima agent anataka kupeleka watu huko.
Firata kuwa coach.
Alikuwa mradi, mtu wa mradi.
Alikuwa agent.
Ni agent. Ile Harambee mzima agent bwana, ile ni agency bwana.
Kwa mradi.
Yeye anapiga tu madeal.
Dili zinapigwa.
Anapiga tu madeal.
Unajua the last episode nilikuwa nayo hapa yenye nilipiga coach R Stiches. Nilisema hii kitu. Ukiwatch games za Harambee ni the same substitutions zinapigangwa. The
Yeah.
Inapigwa hapo.
same 3-4 guys.
Lazima ukuwe capped ndo uuzwe.
Yeah.
So umeletwa na pale
The same three four guys.
It's true, yeah.
boka. Ule kijana Byron si ametolewa, apigiwa simu usiku hapa, anatakikana ile tu friendly tulinao kucheza kule ya Four Nations. Nani anaitanga mtu wako kubeba kwa timu yake mshaenda huko kwa kampu usiku?
Usiku.
Ndio ule kale kadem ka federation kanang'ang'ana na mapassport, ndio anachukua katoi kana kapeleka huko. Kale katoi kanapiga hapo Harambee fit, alafu kanagundika kako na agent wake. So hawezi msaini kwa agency yao. Anaambia wachane na ile asaini na ule mtu kichwa ngumu alikataa, akasema yeye anapigia agent wake simu.
Hakuitwa tena.
Akapigia agent wake simu akaambiwa hawezi sign. Sasa wakamkata Harambee.
Hivyo tu.
Hii ni agency hiyo ilikuwa ni sasa. I hope with the new regime vitu zitakuwa
Yeah.
Kochare, niko na last question for you.
chonjo.
Dumba kwa ball.
Iko.
Please, sema tu ukweli, Kochare.
Kwanza mali ulikuwa Kisii, ai.
Sema tu ukweli. Sema tu ukweli.
Iko.
As a coach, unajua tunasikiaga Dumba as a player. As a coach.
Dumba as a coach iko. Kuna very high profile coaches wale wanatumia, wale wana believe kwa hiyo kitu.
Uliniambia wanaamini kushinda hata coaching.
Sija belief. Kwanza unajua kitambo I think wako na survive na hizi coaching na vitabu. Alafu sadly enough ball hakuna innovation. Kuna wase kidogo wamelearn innovation, wanaweza twist vitu tatu. So wale wase wa kitambo the only way wana result kwa hizo shughuli. So kuna wase coach ashaikataa kunisalamia juu game inaenda kuanza. Kuna shughuli zenye mpira mmetoka, hata mimi niko timu yangu nimetoka na basi hivi tunaenda, the first person tunakutana nao ni msichana, ilibidi basi irudi. Itatoka tena baadaye. So hizi beliefs ziko. Kuna timu nilikuwa niliandika nutritionist, nilileta nutritionist kwa team, na since yeye ni msichana ilikuwa ni a big issue mpaka hawezi travel mahali, wana believe bado hivyo. Juju, unfortunately siku hizi majuju pia ni kama waganga pia walienda shule kidogo, sijui.
Zimekuwa modern sana, zimekuwa modernized.
So wameambia coach team ianze east, na coach ako Nzoia ajui east ni wapi na west ni wapi, unajua. So
Ball ikianza ianze east, lakini mchezaji alianza west.
so ikabidi coach apige simu, ulisema tuanzie wapi? Ati east. Ama ite kwa grao ulize cheki, east ni wapi? Nilikwambia uanze east, umeanza west mzee. Mlanda juu.
Coach, uliniambia hii Dumba ndo inachaguaga squad.
Huko mganga, list inapelekwa kwa mganga, mganga anabariki watu.
Mganga anaambia coach kwa simu. Wow.
Matime mnacheza huko kwa Wajaluo, tumeenda kupiga mechi hapo.
Yeah.
Unasikia wakisema list ishapelekwa pale ya opponent amekam. So mtu ameperform first half, amepiga, ikifika half time anahara big time. Ndio wenye deadly. Tumbo imewaka nari. Unasikia nimekaa hapo kwa bench nilisikia wakisema ada go AGDF. Hiyo ni Kijaluo, na nataka kumpiga alihara hapo hatari. Haya, nimepeleka timu Sony, side yetu ya kucheza, timu ina ng'ombe zina dish ziko side yetu ya kuwarm.
Wow.
Hii side nyingine hapo nitaona warm. Sisi tukachange kwa gari tukakula tu njaro juu utabishana ng'ombe bigi bigi za grade utabishana nao. Si tukakam tuka go round, mazee lazima uingie kwa changing room.
Kwa nini?
Usipoingia kwa change, sijui. Tuombe si tumechange kwa gari, we don't need umejua mpaka panga ilitoka. Mtaingia mafano ndio kutumada. Nikamwambia wacha tuingie kwa hii changing room. 15 minutes ya kwanza tulikuwa 3-0 down. So hizi ni vitu za kawaida. Aya, Migori Youth nimeenda na Gogo kucheza mpira. Kuna gate. So inafaa tuingie kwa hiyo gate. So wase wangu pia wakasema watu kumefungwa kila mahali.
Mwezi pita anywhere else.
Watoi wangu wakasema hapana, na nilikuwa na coach mwingine assistant kichwa ngumu. Yeye akachukua tu makasi akakata waya zingine zilikuwa zimefunga tukamba.
Mkaingia nao.
Tukaingia na hapo mazile vita tulipigwa mzee. Juu ya kuingia tu na hapo. Ilileta kesi. Alafu tulikuwa na msichana record. Hiyo kamera ilichukuliwa ikatupwa huko wase ulikuwa kuna kamera alikuwa amepigwa ile tu ai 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 ai. Ala dedi jo. Wase wameunga hivyo je, wase wa Migori wameunga fit. Na ai ai, wameingia kwa grao man ai.
Mahooligans, noma.
Kuna mtu mwingine msudi nilikuwa nimesign hapo hata hajaiona vitu kama hivyo kwa maisha yake. Ifika usiku saa lunch tunakuja games tunapiga kuku. Huyo mtu hajaiona kuku miguu za kuku na mitumbo zikipigwa kwa sufuria. Akaenda kupakua kutana na miguu. Angalia, shit man, coach. What is this? Nikamwambia, latu wacha ujinga kuja hapa. What happened? They have the feet. Nikamwambia, Lat, you eat the feet of chicken. It's okay to eat.
Wow.
No, they are not there in KFC.
Hajazoea.
This is not KFC, my friend. So Juju na football.
Coach bana. Wow.
Football iko na a lot of wase wajaenda chuo,
Mambo mob.
Yeah, because of controversial.
a lot of primitivity ni mob, alafu education, si everybody will get education.
Yeah.
So kuna wase because of lack of education na knowledge wana rely kwa black magic, kwa juju.
Yeah.
So kuna teams zile ziko mpaka na mganga, wanasafiri na team, anafanya shughuli zake.
Mganga ana travel na team?
Yeah, out travel na team
Ni part of the team.
Coach bana manze,
mostly.
Ana travel tu, is part of that team.
hiyo sijawahi sikia.
Kwa hizi magame interschool za shule kuna mtu alikuwa famous sana, I think sahii ni MP. Alikuwa mpaka na msee wake tu mwingine anawapakanga poda, anakaa nyuma. Oh, nangi watoi wa ball, watoi wa chuo wakienda wanamwaga sijui chumvi, sijui ya kutoa nini.
Juzi uliona game ya Yanga na Simba?
So hizo vitu ziko. Ah, huko sasa ni noma.
Huko si mchezo.
Si Simba walisema Yanga walikuwa rati yao wazee waezi cheza ingia grao. It was a very big deal.
Simba wako na upuuzi. Ukicheza Premier League, hizi kutoka Nairobi kwenda kucheza Kisumu, you don't have to do ati shake off ati kwa ile kiwanja unaenda kuchezea kesho, kwani wewe ni national team?
It was Yanga. Yanga were the home team.
So wewe una shake off hata kwa shule fulani hapa, alafu kesho unaenda kucheza mechi. So Simba wanted to shake off kwa kiwanja ya Yanga.
Walitaka kutumia kiwanja.
So Yanga walikuwa instructed hasa watakuja na juju, wataharibu ile juju yetu.
East, maneno ya East
Wataharibu.
East. Alafu unakumbuka Gor na FC.
ishapigwa.
Unajua Gor haiwezi pita kwa gate moja na FC. Hawezi.
Hizo nini, hizo rituals bado ziko hiyo.
Nyayo pale hawezi. Juju jo. Juju.
Na game bado zinaenda 0-0. Pia juju yetu iko down.
Game inaenda 0-0. Ah, juju.
Hii bado tuko nao.
Juju haiwakingi, uliza sijui ni Congo, ni Zaire waliendanga World Cup na waganga wote wakapigwa 8 9 wakarudi hapa.
Hawashindi.
Wakasema juju hairuki ocean.
Umesh, uko na swali for him?
Coach Stiches, sasa parting shot ya mwisho. Hii nataka tu niambie ama uambie tu watu. Is it right mtu coach Premier League lazima kuwe na CAF B, CAF A? On your own opinion, your own understanding.
No, I think coaching ni talent pia na ni calling.
Yeah.
But since hizo grading nazielewa kwa nini zimekuja. Ni kama zile tu za shule za kudifferentiate wasee.
Yeah.
Lakini that means haimaanishi kama mimi naweza pewa kazi na Gor Mahia and I'm willing to learn, because hizo classes pia kuingia ni kujuana na ni kesi mingi.
Yeah. Yeah, it's true. Yeah. Sawa kabisa.
I hope the new office itafanya vitu tofauti.
Yeah.
Kama na coach Gor na nimekubali kwenda kulearn, naweza coach tu kama nafanya zile shughuli.
Yeah. Yeah.
Lakini Africa ilileta accreditation because ilikuwa jungle.
Yeah.
So utapata mwalimu tena ndiye amesimama kwa line na coach. Alafu pia kuna hizi issue za child safety policy, mtu anaweza piga mtoi kofi, mtoi anaweza kuja, mtoi anakuja late.
Yeah, yes. Yeah, kabisa. Yeah. Really?
Mzazi ameenda hizi academy, mtu ameenda na mtoi mahali akarudi saa 4 usiku. Huo msee haoni ni kitu wrong kwa huo mtoi kurudi home saa 4 usiku.
Yes.
So because of hizo policies, kama mimi sasa mwenyewe nilifanya ile FIFA child safeguarding policy, so lazima ufanye.
Yeah. Nilifanya pia, niko nao nimepata. Yeah.
So ndo to guard game yetu, hizo accreditation I think zilikuwa important kuwekwa, lakini najua zinatumika kama, so unajua venye mapolisi wana behaving, because yeye ndiye kuna law, so anaweza kukuhanda, anaweza amua tu uendi home, amekufunga tu pingu, alikupata kutembea, iko wapi kitambulisho?
Yeah. Yeah, yes.
Na anaona tu wewe ni Mkenya.
Yeah.
So kuna wase wanaitumia hiyo design, lakini hizo accreditation, they are nice, but talent actually needs to prevail ahead of them.
Yeah.
Sisi wase wadogo na hatukuzaliwa Eastlands, we have a big challenge na coach Premier League, because wale mabuda pia walikochingi nyakati zao wakicheza kukuwa na do.
Yes, true.
Okay? So hao umejua kwanza hata kusomanga hizi makaf A na makaf C walijengwa tu, walikaa tu kwa zile darasa dakika kidogo.
Yeah.
So wale pia wana safeguard wa get do. Sahii kuna pesa mbili tatu kwa football. So they are really looking for the money, ndio mtu anajenga sahii ocha, ndio mtu ana safeguard, alipia mtu wake chuo.
Yeah.
So mimi mtu mdogo nikienda na kuwa threat kwa hizo shughuli. So utakatwa, utablackmailiwa.
Yeah.
Mimi nakumbuka nilitolewa Shabana na head coach wangu kuwa ati nilimisadvice. Sasa sijai niliandikiwa kwa social media nilikuwa nimemisadvise coach.
Umemisadvice nini?
Sasa hiyo tumetwangwa 4 na Tusker.
Former club.
Na nikiwa kwa bench, nikiwa hapo, kesi ya kwanza ilikuwa nilismile tukifungwa.
Ati umesmile?
And tunafungwa na smile. And the second one ilikuwa nikaona kwa social media kuwa nimefanya nini, nilimisadvise head coach. So unajua head coach ni jamaa amekuwa hapo for years kwa hii game, ni msee mimi na watch msee mpaka ni kama alini coaching nikienda trials Gor, yeye ndiye alikuwa head coach.
Yeah.
Sasa naweza misadvise msee kama huyo aje? So unaona it was make sense. So it's a big, alafu pia kuna uoga pia, I think. Juju inaingia juu ya uoga, sio?
Yeah, it's true. I never uoga. It's true.
Guys are scared hapa. Kama una more knowledge, you are a scared person. So I think juju inaingia juu ya kuwa scared. Mi niliwork na msee mwingine, niliona kwa macho zake. I learned to look into people's eyes. I saw fear. What I saw is fear, not a warrior, but someone who was afraid. So I said into myself, this cannot be my leader, because kama ako hivi. And I won a game at Nzoia, and my head coach, hiyo ndio ilikuwa siku yake ya kwanza kukuja, and we had some kind of argument na yeye kuhusu substitution na venye yeye anafikiria, lakini alikuwa ashaambia game ni yangu, mimi ndio ni head. Immediately game iliisha, akatake all the glory, ikakuwa ni tamu. Akaniambia tu honestly, Amekuja hii grao for the last 10 years, hajawahi win. Amekuwa kidraw.
Na wewe umeshinda at your first attempt.
Mi nimeshinda 5 at my first attempt just because I was not scared. I just played football. I was playing against Solo. Solo is a coach wa Kibera, tumegrow na yeye.
Yeah.
I know him, amekuwa coach wangu, alikuwa role model, so I know how he's playing, so I just went all out. So game ikiendelea, my head coach was feeling like I'm supposed to defend and bring in a defender. Mazee, niko ma defender kombo. Unajua watu kombo. Sija sign bado. Niko na wasee, hakuna kitu. Nikiingiza defender mwingine pena. Najua. Na mvua kumanza kusha, nikamwambia coach, naingiza sasa mimi ndo nilisigning Matthew Tegisi. Nilimtoa Gusi. Hiyo ndo game yake ya kwanza. The guy scored an hat-trick, my friend. Kijana tu fulani haongeangi, ana shughuli mingi, master class. Piga bao, akapiga bao, akapiga bao, tukawin game 5-2. Wale sasa walipewa pena ingine. After ilikuwa 2-1, sasa tulianza hii conversation yetu. Ikakuwa nice time. Nika relieve job, mi na understand nimeenda shule, kama mi ni assistant, mi ni assistant, mi si co head coach, so inanirahisishia kazi. So huyu chali akachukua, akatake over, akapiga shughuli yake safi, akapiga build up yake hapo, nikaona vitu wanafanya, nika slowly nilikuwa na learn si chali naweza work naye, si vitu na belief due to respect ile iko. Mi niliambia toto Shabana ni aje amjanikanja for a period of time, nikanjeni, wacha mi niende home.
Acha niache. We ni disciplinarian.
It's thank you very much.
That's your philosophy.
Thank you very much for opportunity mmenigei. Wacha niende home, hata I won't coach, sita, nita take a break, nita coach watoi wangu na timu za mtaa yetu tu hizo za watoi, but nitangoja ofisi mpya come. Nikiget nitaenda nifanye CAF B yangu, ikikuwa fit, nikipata nafasi nitaingia. Nikakosa nafasi baada ya kufuatilia mara 50. Nikagundua pia kama hukucheza Premier League bado hii vitu ni hard kufanya. Kuna makocha unajua wase fulani, so wanapewa opportunity first. Then nikasema wacha ofisi mpya kuja nione itakuwa aje. So hapo ndo maybe nianze tena coaching, ni apply. Nimepata maofa here and there, but sitaki kuwork kwa msee mwenye hana project. Nimepata maofa za wase wa cartoon cartoon wale na feel naenda interview ama mtu anakupigia, lakini unagundua hii team haiendi, si hakuna mali hakuna kitu nataka kufanya, haina.
Haiko serious.
Kwanza mtu ana nini structures amepanga kwa timu yake venye anataka kufanya, ajui anataka kuenda Premier League lini, ama kwa hii Premier League anataka kuwin, ajui kenye anadu. So na feel ni kama ni a money laundering scheme na anataka kunitumia kwa shughuli yake, unajua.
Kochare.
So
Asante. Acha tumalize show hapo kwa money laundering.
hivyo ndio venye stuff ziko hii Kenya.
Wazee wanze, there you have it. Coach Stiches, manze asanti.
Shukran.
Sasa karibu jo, show fit.
Umeme manze, asanti kwa kukam.
Poa. Yeah, safi jo.
Wasee manze, asanteni.